Uhari gani mwana spoti, mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kuongea michezo kiundani zaidi, na kubwa zaidi ni kuhusiana na safari walioianza wana Simba, wana Lunyas, wana Msimbazi kuelekea nchini Misri katika mpambano wa mkondo wa pili wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya National Al Ahly. Tunakumbuka kuwa mchezo wa kwanza Simba Sports Club walipoteza kwa goli 1-0. Goli la dakika ya 4 tu lilitosha kuweza kuwafanya Simba kuwa nyuma kwa goli moja, na hapa wanakwenda nchini Misri wakiwa na kumbukumbu hiyo, wakihitaji kwenda kupata ushindi wa magoli zaidi ya moja. Yaani wakipata goli mbili na kuendelea wanafuzu na kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Nitakumbuka kuwa uongozi wa Simba pamoja na management zima, malengo ya msimu huu kimataifa yalikuwa ni kuweza kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na hapa wapo katika nusu ya safari yao, kwa maana ya kwamba walipoteza kwa goli moja, lakini hii haijaweza kuvunja moyo na kuweza kukatisha malengo yao, kwa sababu chochote kinawezekana katika nchi ya Uarabuni. Nikukumbushe tu mwana Steam TV, mwana Sport, Simba hii hii mwaka 2003 iliweza kufanya maajabu katika mji wa Cairo nchini Misri kwa kuweza kumtoa bingwa mtetezi wa kipindi hicho Zamalek, ambapo waliweza kwenda naye sare katika dakika 90, kwa maana ya kwamba waliweza kuruhusu goli moja aliyakuwa kwa Mkapa. Simba waliweza kupata goli moja, walikwenda katika mikwaju ya penalty, ndipo Juma Kaseja Tanzania wani wa miaka kadhaa iliyopita aliweza kuibuka shujaa na Simba kuweza kuwatoa Zamalek. Kama liweza kufanyika hilo na hawa hawa wana Simba, basi linaweza kufanyika pia kwa wana Simba hawa hawa wakiwa na beki Henock Inonga, Shemaroni Fondo, wakiwa na Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, wakina Onana, wakiwa pia na Ayub Rakredi. Huyu ni mlinda lango ambaye wa viwango vya hali ya juu. Tunaamini mengi yanaweza kutokea jijini Cairo katika nchi ya Misri wakipambana na National Al Ahly. Hawa unaoona hapa ni wachezaji wa Simba wanaelekea katika ndege kwa ajili ya kwenda nchini Misri. Tuwatakie kila laheri katika safari yao, tuwatakie kila laheri pia katika mchezo ambao wanakwenda kuucheza dhidi ya National Al Ahly. Na tunakumbushwa kuwa pia serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan iliweza kutoa msaada wa kuweza kuwapa usafiri mashabiki wa Simba Sports Club kwa ajili ya kwenda kuitia nguvu Simba Sports Club huko wanapokwenda. Pongezi na kongere nyingi sana ziende kwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Wizara ya Michezo inaongozwa na Daktari Ndumbaro akiwa na naibu waziri wake Hamisi Mwinjuma alimaarufu kama Mwana FA. Tanzania imeweza kuinuka. Tanzania sasa inakwenda kuandika alama mpya kabisa katika uga wa michezo, katika football na katika anga za kimichezo ndani ya Afrika. Hii ni nafasi yetu, hii ni nafasi yetu, mwana Steam TV, mwana michezo. Basi wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.